Kwenye nyakati kama hizi timu haichezi vizuri. Kama timu kubwa unahitaji kuwa na wachezaji wenye ubora wa kuamua matokeo. Ndio jana kilichowapa Yanga ushindi. Bado Yanga wana struggle sana kucheza kwenye namna ya kuutawala mchezo na kuudhibiti. Bado Folz hajatengeneza muundo mzuri wa timu kutoka nyuma kwa pasi fupi, yani build up, kuendeleza shambulizi mpaka kufika kwa mpinzani kwa mtiririko mzuri ni shida. Kiufupi Yanga hawachezi vizuri na kusema ukweli kuna baadhi ya vitu naanza kuwa na wasiwasi na kocha. Ngoja tuone. Kwa upande wa Azizi Andambwile pamoja na Pacome wanafanya kazi yao vizuri. Andambwile jamaa anaweka performance nzuri kwenye eneo analocheza, halafu anakuonyesha anaweza pia kufunga. Mwamba Laswa is a real deal. Jamaa kadri siku zinavyoenda anazidi kuongeza confidence yake, anaanza kupatia zaidi kuliko kukosea. Jana pasi fupi zinafika, ndefu zinafika. Mungu amwepushe na majeraha tu. Let's go home boy Andambwile.
Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.